MBATIA ajitathmini, haombe samani kwa wananchi ili na chama chake kiweze kuwa na imani na Watanzania, kwa sababu alimuunga mkono Ndugai na alimpongeza Ndugai kwa kauli yake. Naombeni sana, kama tukitaka kuvijenga hivi vyama vyetu viweze kuaminiwa na Watanzania, Mheshimiwa MBATIA, huna budi na wewe kusimama ukaomba msamaha kwa wananchi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, mwanaharakati mzalendo wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Nimekuwa muda mrefu nikifuatilia mambo ya wadau wa siasa mbalimbali tangu mwaka mpya tumeingia 2022. Kwanza napenda kuwasalimia ndugu zangu waandishi wa habari na washukuru kwa kukuta mkiwa salama. Tumesukuma wote gurudumu la kuripoti taarifa mbalimbali za nchi yetu likotoka na tunakoelekea tangu mwaka 2021. Sasa tumeingia mwaka 2022. Na nashukuru kuwaona na leo tena kuniita katika vyombo vyenu hivi vya habari ili kuweza kuzungumzia mustakabali mzima taifa lilikotoka na tunakoelekea. Sasa hivi tumeshafika mwaka 2022. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwamba kuna jambo ambalo limezungumzwa sana na limejitokeza sana katika nchi yetu. Taharuki zimekuwa nyingi katika taifa letu. Nipende tu kusema kwamba kuna mambo yanafanywa kama nilivyosema kwamba na viongozi ambao hawatumii ndimi zao vizuri, kwamba kiongozi ni rubani wa chombo chochote kile, si tu kile ambacho unakiendesha kwa kutumia mafuta, ikiwemo kama ndege au gari au meli. Kiongozi inatakiwa uwe, kabla hujazungumza, kabla hujatamka matamko ya aina yoyote, kwanza lazima uyatathmini na uyatafakari, kwa sababu yanaweza kaleta mambo mbalimbali, taharuki, yakaleta pressure, taifa likawa na taharuki. Hiyo ni kosa kubwa kwa viongozi wa kisiasa kufanya hivyo. Napenda kuzungumzia hivyo, umeona kwamba ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania mnaoniona hapa, mnaonisikiliza, kwamba kuna tukio limetokea hapa juzi kati, kwamba mheshimiwa kiongozi mmoja wa muhimili mmoja wa kitaifa, muhimili ndani ya bunge, alizungumza mambo ambayo amefikia aombe msamaha, aombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nipende tu kusema kwamba wanasiasa wenzangu, wanaharakati wenzangu wa masuala ya siasa, nipende tu kusema kwamba ni lazima tuwe tunajitafakari kama wanasiasa. Na ndiyo maana siku zote mimi nasemaga na kupenda kusema ukweli na kusimamia ukweli kabisa wa kizalendo, kwamba na ninawasema kweli viongozi ambao wamepewa mamlaka, viongozi ambao wanaongoza hii nchi, wanaongoza hili taifa, ambao wamepewa dhamana na Watanzania.
Kwa wale wote walioguswa visivyo, naomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa. Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo. Na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni.
Kama juzi lililotokea swala hili, mimi napenda kusema tu kwamba swala ambalo la kuomba samahani ni swala ambalo kwa Watanzania ambao wanajua ukweli taifa lilikotoka na linakoelekea tangu nchi ipate uhuru, samahani aliyoitoa haina thamani na haina tija kwa Watanzania, kwa sababu mheshimiwa huyu yeye alizungumzia masuala ya kiuchumi, na uchumi ni jambo ambalo liko ndani ya Mtanzania wa hali ya juu na wa hali ya chini. Kwa hiyo kama alizungumzia masuala ya kiuchumi, uchumi ni vitu ambavyo vimewagusa watu, kwa sababu Kulitajwa jambo moja, mheshimiwa huyu alitaja jambo moja la miamala, akaja jambo moja la mikopo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivi vinaingia ndani ya Mtanzania wa kawaida na Mtanzania yeyote yule. Niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, samani aliyoiomba sio ya wananchi. Wananchi hawezi kusamehe, wananchi hawezi kumsamehe kwa sababu ni jambo ambalo amelizungumza akiwa na akili zake timamu na yeye ni kiongozi wa muhimili. Lakini niseme tu kwamba kama amewaomba wana CCM wenzake hapo sawa, lakini kama ameliomba taifa kwa kuomba wananchi, hilo kama mimi mzalendo wa kweli sioni kwamba lina maana kwa taifa, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa muhimili na alizungumzia masuala ya kiuchumi. Na uchumi kama ninavyosema kwamba unaingia kwenye mioyo ya watu. Tayari ile jambo alishalizungumza na Watanzania wakalielewa kwamba ni kweli alizungumza mambo ya msingi, kwa sababu yuko ndani humo humo ya chama chao na chama cha CCM ndio kimeshika hatamu na yeye amelizungumzia, bado mwanachama wa CCM. Kikubwa tu napenda kumshauri ndugu yangu Mheshimiwa Ndugai kwamba kama anaweza na CCM wenyewe mshauri ajitafakari, inawezekana ajitathmini, ajiuzuru katika nafasi ile ili swala wa Tanzania waweze kulisahau. Lakini pindi watakavyomuona bado yuko ndani ya bunge, anaongoza bunge ndani, bado anafanya mambo ya kiserikali, bado Watanzania watakuwa na imani kwamba watakuwa nakumbuka yale alikuwa ameyazungumza. Kwa hiyo Watanzania hawatasahau kauli ya Ndugai. Watanzania hawatasahau kauli ya Ndugai kwa sababu ni jambo ambalo limewagusa Watanzania na ni jambo ambalo nchi tangu ipate uhuru haijawahi kutokea hili. Imekuja taharuki kubwa ambapo Tanzania wameshangaa. Nchi imelindima kwa ajili ya tamko la kiongozi mkubwa mwenye muhimili mkubwa ambaye anaongoza bunge. Na ndio maana nasema kwamba ndugu zangu, lazima tuseme. Na sisi kama wanaharakati lazima tutasema. Na mimi kama mwanasiasa wa upinzani lazima nitazungumza hili, kwamba hii inatokana na nini mpaka wanatokea viongozi hao ambao wanatoa matamko ambayo hayana tija kwa taifa, na tena wanataka kulichonganisha taifa baina ya viongozi na wananchi wake. Kwa sababu moja, na ndiyo maana sisi wa Tanzania tunadai katiba ili tuweze tupate katiba ambayo itakayowezesha kupata viongozi bora ambao watakaochujwa, tutakaowaona wenye busara na wenye kauli thabiti na zenye manufaa kwa Watanzania. Lakini chaguzi zinasababisha kupata viongozi wa ovyo, sababu chaguzi zinakuwa sio za huru na haki, chaguzi zinakuwa za ukandamizaji. Ndio maana tunapata viongozi hawa ambao wanakuwa na sauti ambazo wanalopoka lopoka, wanazungumza vitu ambavyo havina tija kwa taifa. Na ndio maana tunasema kwamba hatuna uchaguzi ambao umefanyika wa huru na haki katika taifa hili. Hatuna wenye viti wa serikali za mitaa ambao wamepitishwa kihalali, hatuna madiwani ambao wamepitishwa kihalali, hakuna wabunge ambao wamepitishwa kihalali. Kwa hiyo kama viongozi wamepitishwa, wamejitwalia madaraka. Kwa nini nasema wamejitwalia madaraka? Ni kwa sababu uchaguzi haukuwa huru na haki. Na ndio maana wanasema nchi yoyote duniani inayojitwalia madaraka yenyewe kwa nguvu au kwa ukandamizaji, basi viongozi wake wanapatikana wa ajabu ajabu, wanakuwa na kauli ambazo za kuisababishia nchi ikaingia kwenye machafuko. Machafuko yanaanzia kutokana na mazungumzo ya watu na kuaminisha watu kwa yale anayozungumza kiongozi, basi taifa linaweza likaingia kwenye mgogoro mkubwa. Mgogoro mkubwa sio kwamba tu kwamba, ndugu zangu waandishi wa habari, mgogoro mkubwa na vita inaanzia kwenye kunyoshiana vidole, matamshi mbalimbali ya kitaifa kama kiongozi anayekuamini. Taifa linaweza likaingia kwenye machafuko makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuwe makini na nyewe waandishi wa habari, nyewe wenyewe mnatufuatia sisi viongozi wa kisiasa, mnatufuatia sisi wanasiasa. Ni lazima kiongozi hawe na kauli thabiti, kauli yenye neema kwa taifa, yenye faraja kwa taifa, sio kwa kukatisha tamaa. Lakini mkikuta wenyewe viongozi mnagongana kauli zenu, basi huo ni udhaifu mkubwa katika serikali hiyo ambayo ipo madarakani. Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali la aina yoyote mnaweza mkaniuliza. Asante. Kwa hiyo mimi ninavyosema kwamba waandishi wa habari, kwamba mambo mengi yanazungumzwa na wapinzani. Wapo viongozi wa vyama vya upinzani wanazungumza, lakini wanapozungumza nao wanatakiwa wawe wanajitathmini, wanajitafakari kabla ya kuzungumza. Juzi hapa nimeona kwamba kiongozi mmoja ni NCCR, Mheshimiwa MBATIA, alikuwa anamuunga mkono Job Ndugai.
Kwa hiyo ni vyema, ni wakati sasa ili kwamba vyama vyetu hivi vidogo vidogo viweze kuaminika kwa wananchi, naye anastahili kuomba samahani kwa Watanzania kama alivyoomba Mheshimiwa Ndugai. Namuomba sana Mheshimiwa MBATIA ajitathmini, haombe samahani kwa wananchi ili na chama chake kiweze kuwa na imani na Watanzania, kwa sababu alimuunga mkono Ndugai na alimpongeza Ndugai kwa kauli yake. Naombeni sana, kama tukitaka kuvijenga hivi vyama vyetu viweze kuaminiwa na Watanzania, Mheshimiwa MBATIA huna budi na wewe kusimama ukaomba msamaha kwa wananchi. Mheshimiwa MBATIA, huna budi Mheshimiwa MBATIA, wewe ni mmoja wa viongozi wa vyama vya upinzani, ili Watanzania waweze kuwa na imani na vyama vya upinzani, ni vyema ukaomba msamaha kwa wananchi kama alivyoomba Mheshimiwa Ndugai kwa wananchi. Kwa hiyo na wewe uombe msamaha kwa wananchi ili wananchi waweze kuwa na imani na vyama vya upinzani.
NewVisionVTC DrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC DrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora.